Yaani nimekutafuta sana mbwa wewe, kenge wa kijani kabisa, mwana kujisaidia mahakamani mchambia kitanzi. Hilo komwe sasa kama jeneza la Firauni, nguruwe poli wewe, nyangume wa kikolea.
Jamani we vipi? Tumeachana lakini bado wanifuatilia. Kama wanipenda si useme.
Wezi tumeachana kabisa, tena tumeachana kwa mbwembwe, tumeachana kwa ugomvi mkubwa na ukasema hutanihusisha kwa chochote. Kwa nini umeweka status ya majungu na ujani mute ili mimi niumie au nifanyeje?
He jamani, kumbe namba yangu hujafuta. Sasa mbona mimi nimeangalia kwenye watu wanaona status zangu wewe sijakuona? Au ndio umefreeze ili ukiangalia status tusikuone?
Kuflizi ya nyoko, mengine hayakuhusu. Eti umeenda kuandika eti kudate na mtu mwenye nywele nusu ni umasikini. Huyo baba yako ana kichwa kizima kenge wewe. Nitakulamba kofi na mdomo kama kitako cha bunduki.
Kwa hiyo we kilichokuuma ni nini? Ulinunulia bando?
Mbona wakati wa date na mimi hukuwahi kuniposti au picha yangu inamaliza bando?
Nikuweke status nikose madanga. Basi sawa, ni mute madanga, niweke status kama sijaanza kusikia. Alale kwa amani, apumzike kwa amani. Hiyo sura yenyewe ishakufa, niweke picha ya Yombo mimi kwenye status yangu, nivumbue nini kwa mfano?
Kwa hiyo mimi sura yangu imekufa. Yaani we mbwa na kuahidi, nikipata sehemu inayouza uchawi, makalio nayapandisha kwenye maziwa, maziwa nayashusha kwenye makalio. Umbo linakuwa aste aste, umbo la papatu papatu. Na ninakwambia hivi, sitaki nione umeweka status za majungu. Mimi bado na mamlaka kwako kama mpenzi wako wa zamani.
Ha! Tena siachi, na leo ndo naandika upya tena, naandika konki kwamba ukideti na watu wanaoanza na majina ya wai ni umasikini.
Baba yako sana anziwa na Yeremia au ile ni zaidi naanza mpumbavu wewe. Yaani Mungu anachukua tunaowapenda anaacha mahangaiko duniani. Wewe si wakufa kabisa. Na mimi ningekuwa ni mtu nasimamia roho zinapotoka, ningekuwa nishakutoa roho yako mpumbavu. Sasa hivi ningekuwa nauza uji motoni.